Sifa na utukufu ni kwa YAHAWAH Bahashem YAHAWASHI Bahashem Lakaha Kadash, ambapo YAHAWAH ni jina la Mungu ambaye mnamuita God, inamaanisha aliyeko. Bahashem ni kwa jina la YAHAWASHI, ni jina la mnayemuita Yesu Kristo, jina lake anaitwa YAHAWASHI ambayo inamaanisha anaokoa. Anaokoa wakina nani? Wana wa Israeli tu ndio wanastahili wokovu na ahadi za ufalme wa mbinguni, ambao wana wa Israeli ni makabila 12 ya Israeli, kuanzia Yuda mpaka Isakari. Unaona, Bahashem ni kwa jina la tena la Kakadashi ni jina la Roho Mtakatifu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania ambayo tunaita Paleo Hebrew. Kwa hiyo leo nitaenda kuangalia kwenye au kutazama somo linaitwa umuhimu wa jina la Mungu na mwanaye wa pekee. Kama haulijui jina halisi la Mungu na mwanaye wa pekee kwa Kiebrania, hauwezi kuokolewa. Na nitaenda kuthibitisha hiyo kupitia Biblia, sio maneno yangu haya, sababu kuna watu wanafikiria tu yeye akiamini moyoni tayari hiyo imeshaisha. Biblia ni zaidi ya wewe tu kuamini moyoni. Unaona, Biblia ina matakwa yake, Biblia ina maelekezo yake, ndio maana kinaitwa ni kitabu cha mwongozo. Unaona, ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Tena Biblia ndiye Roho Mtakatifu. Unaona, kwa sababu Yohana wakati anaongea na watu au wanafunzi wake akawaambia, anayekuja ambaye ni YAHAWASHI au mnamuita Yesu atawabatiza kwa moto na kwa neno. Ona, ambaye huyo ndio Roho Mtakatifu. Na neno ni nini? Neno la Mungu. Hiyo ikiambatana na kujua jina halisi la Mungu na mwanaye wa pekee, kwa sababu watu wengine wanaweza kusema tunamuita Yesu kwa sababu hicho ni Kiswahili, au tunamuita Mungu kwa sababu hicho ni Kiswahili. Nataka nikwambie, ukienda kusoma kwenye Kiswahili kuna kitu kinaitwa nomino ambayo inamaanisha jina. Jina la mtu halibadiliki. Ndio maana Trump unamuita Trump kwa sababu Trump kwa Kiswahili ni ushindi, hamuiti ushindi. Kwa mfano Trump akiwa anatembea mtaani kwenu ukamuita ushindi, hawezi akageuka kwa sababu jina lake ni Trump. Hiyo ndio maana ya nomino. Nomino haibadiliki. Kwa mfano labda wewe unaitwa Mvua, ukienda kwa wazungu hawezi wakakuita Rain kwa sababu mvua kwa kizungu ni rain. Hata kama wakikuita hauwezi ukageuka kwa sababu hilo sio jina lako. Ndio maana ya kwamba majina hayabadiliki. Hata kama jina ni gumu kiasi gani, utajitahidi kumuita mtu kwa jina lake. Ndio maana ukiangalia hata mikutano mikubwa ya UN na mikutano mingine mikubwa, mtu akilitamka jina vibaya la mtu fulani, labda tuseme jina ni gumu akalitamka vibaya, huwa wanaomba msamaha, kwa sababu jina lako nikilikosea hata herufi, huyo sio wewe. Unaona? Je, si zaidi kwa Mungu na mwanawe wa pekee? Wana majina yake, anaitwa YAHAWAH, jina la Mungu na mwanawe wa pekee anaitwa YAHAWASHI. Kwa hiyo hiyo ni Mithali 30:4 inasema, ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujua jina lake na ni nani jina la mwanaye kama wajua. Kwa hiyo Biblia inakuuliza, je, wajua jina lake? Na jina lake lipo katika Kiebrania YAHAWAH wa YAHAWASHI. Unaona? Kwa hiyo tutaenda kwenye kitabu cha Yoeli pia, Yoeli 2:32 anakuambia, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa, kwa kuwa katika mlima Sayuni, katika Yerusalemu watakuwako watu watakaokoka. Mlima Sayuni na Yerusalemu inamaanisha nini? Inamaanisha wana wa Israeli, kwa sababu kuna sehemu nyingine ukiona Sayuni au Yerusalemu inamaanisha wana wa Israeli, haimaanishi sehemu. Nakwambia watakuwako watu watakaokoka kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao aitao Bwana. Ngoja nitafute na nini nyingine, jina la Bwana. Naona hii ni Samueli wa pili 7:26 nakwambia, jina lako litukuzwe milele, kusema Bwana wa majeshi ndiye Mungu juu ya Israeli, na nyumba ya mtumwa wako Daudi itakuwa imara mbele zako.
Kwa hiyo hizi zote ni mistari ambazo zinaongelea jina la Bwana. Unaona? Naona hii ni Zaburi 8:9 nakwambia wewe Mungu ambaye ni YAHAWAH Hashem YAHAWASHI Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Sio Zaburi 9:10 nakwambia nao wakujuao jina lako wakutumainia wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakufuatao. Kwa hiyo ni jina, sio majina, kwa sababu sasa hivi unakuta hao wanamuita Yesu, hao wanamuita Jesus, hao wanamuita nani. Kwa hiyo kila lugha hapa duniani wana jina lao, sio majina, ni jina. Nao wakujuao jina lako. Unaona? Kwa hiyo tutaendelea. Unaona? Na Zaburi 83:16 nakwambia uwajaze nyuso zao fedheha, wakalitafute jina lako. Kwa hiyo ni wakati wako, ni wajibu wako kulitafuta jina la Mungu. Hii ni Zaburi 92:1 nakwambia ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimba jina lake uliye juu. Kwa hiyo jina lake ni moja, sio majina yake. Unajua kuna tofauti kati ya cheo na jina. Unapomuita Jehova Jire na sijui Elishadai, hizo ni nyazifa zake, sio jina. Unaona kuna tofauti kati ya jina na vyeo. Isaya 47:4 nakwambia mkombozi wetu Bwana wa majeshi ndio jina lake, mtakatifu wa Israeli. Ndio maana nikaanza kukuambia wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Ngoja tuende Agano Jipya kwa sababu kuna watu sema Agano Jipya, Agano Jipya. Unaona Luka 19:38 nakwambia wakasema ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana. Jina la Bwana sio majina ya Bwana. Amani mbinguni na utukufu huko juu. Kwa hiyo hiyo ni Luka 19:38 kama sijakosea. Matendo ya Mitume 2:21 nakwambia na itakuwa kila aliitaye jina la Bwana ataokolewa. Kwa hiyo kuna masharti katika wokovu. Ndio maana nikakwambia usipolijua jina la Bwana hauwezi ukaokolewa. Nakwambia Warumi 10:13 nakwambia kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokolewa, na jina la Bwana si Mungu. Kwa sababu ukienda hata kwa Wahindi huko nao ukisema Mungu, ukasema Mungu niokoe, Wahindi hawawezi wakakuelewa kwa sababu ukitamka Mungu kwa Wahindi wanajua ni ng'ombe. Ndio maana watakuuliza unaongea Mungu gani? Unaongea Mungu wa Kristo, unaongea Mungu wa China, unaongea Mungu wa Waarabu, Allah au nani? Hapa tunaongelea Mungu wa Israeli. Sijajua we Mungu wako ni nani, lakini Mungu wa Israeli anaitwa YAHAWAH Hashem YAHAWASHI, na kuna umuhimu wa jina lake. Unaona? Ufunuo wa Yohana 15:4 anakuambia ni nani asiyekucha e Bwana na kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe peke yako mtakatifu, kwa maana mataifa yote wanakuja na kusujudu mbele zako, na kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Kwa hiyo jina la Bwana ni muhimu. Ili uweze kumtukuza Bwana unatakiwa ujue jina lake. Unaona? Hii ni Timotheo wa pili 19 nakwambia lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Unaona? Biblia inakwambia Bwana awajua walio kwake, na tena kila alitwaye jina la Bwana na aache uovu. Kwa Biblia inakwambia Bwana awajua walio wake. Hiyo nayo ni maada nyingine kwamba kuna watu wanadhani kila ukitubu tu kama muamini Yesu umeokoka. Biblia inakwambia Bwana awajua walio wake. Kwa hiyo hata ubinuke uruke kichwa, kama wewe hauko miongoni mwa wale 144,000 hautaenda sehemu yoyote. Kwa hiyo nataka kuishia hapa kwa kumalizia kwa kumpa sifa na utukufu YAHAWAH Hashem YAHAWASHI, kwa sababu huyo ndio Mungu wetu. Na unapoona jina la Mungu halisi limerudi duniani, ujue ukombozi wa wana wa Israeli umekaribia, na huo unakuja hivi karibuni. Kwa hiyo kwa hili nitasema shalom ambayo inamaanisha amani. Tukutane kwenye somo jingine.